ACHOLILE KACHOLWA, hey.
Inaonekana upo katika dimbwi zito sana la mawazo. Shida ni nini?
Bro, hivi nawezaje kutokuwa na mawazo ingali mtu aliyekuwa rafiki yangu, ndugu yangu amefariki, alafu mimi nicheke kweli?
Pole sana, lakini hilo sio kosa lako, kwa sababu bado muda upo.
Sio kosa langu? Pengine nisingempa ile Biblia na kumwambia tangulie, huenda umauti usingemkuta. Na kinachoniuma zaidi, uhai wake, umauti umemkuta mbele ya macho yangu nikishuhudia, na ilikuwa sina la kufanya. Ilikuwa nikimuita Dizo, Dizo. Leo sio kosa langu, unanipa tu imani, ila ile ilikuwa ni kosa langu.
Ni sawa, lakini huu sio muda wa kujilaumu, kwa sababu bado unaweza kumsaidia rafiki yako.
Kaka Dula, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, jambo?
Jambo.
Aha, umetoka wapi?
Kuna mtu ameniagiza nikamchumie dawa.
Dawa? Sawa, lakini nataka nikusii kitu mdogo wangu. Unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kwenye hiki kijiji mtu yeyote hatakiwi kujua kuhusu siri yako na nguvu zako wewe. Si unanielewa? Ila achana na hizo dawa, kwa sababu dawa zingine sio salama kwako. Si umenielewa?
Ndio.
Sawa, nenda mpelekee hizo dawa.
Kumsaidia?
Ndio.
Hivi mnawezaje kumsaidia mfu? Yaani naweza kumsaidia mtu aliyokufa?
Katika hiki kijiji kuna vitendawili vingi sana. Mojawapo ni hicho ambacho unacho wewe, na ukiweza kukitegua ndipo utaweza kumsaidia rafiki yako.
Vitendawili? Kitendawili gani anachomaanisha? Mfu anaweza kurudi duniani? Ama ajabu. Kitendawili.
Yeah. ACHOLILE KACHOLWA, hey. ACHOLILE KACHOLWA, hey.
Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa. Eh. Kumbe amechorwa naye. Kumbe amechorwa naye. Alizani giza linaweza mficha, kumbe nuru inamulika ndani. Ndani ya vita kuna picha, mwisho wa kuamua nani.
Usiogope. Sogea mama. Usiogope, sogea. Sogea mama, usiogope. Mama. Usiogope. Ila nakuonea huruma sana. Kwa sababu mwanao wema wake ndio uliomponza. Hivyo basi hata usihangaike kumtafuta mwanao.
Brother, nina furaha sana na nina furaha kubwa sana kupata hichi kitu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu na nilikuwa sijui nitapata lini.
Mdogo wangu, hiyo furaha uliokuwa nayo sio ya kwako peke yako. Ni furaha ya familia nzima, maana limetupa heshima. Ila mdogo wangu, kuna jambo ambalo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo kaka?
Unatakiwa kuwa makini sana kwa kila hatua unayoifanya, kwa sababu yule mlezi wa mara ya kwanza tayari ameshaingia kwenye kijiji hiki.
Kaka, una uhakika na taarifa ambazo unazosema?
Namaanisha tena kutoka ndani ya moyo wangu, yule mlezi yupo katika kijiji hiki. Sasa kama ulikuwa una umakini wa kulegalega, saizi unatakiwa uongeze umakini, unatakiwa uwe una nguvu.
Mbona sikuelewi baba?
Acholile kachola.
Mbona sikuelewi na mafumbo yako?
Acholile kachola maana yake aliyeenda ameenda.
Sehemu gani hiyo baba ambayo mwanangu hawezi kutoka?
Mama, hata nikikwambia huwezi kupafahamu. Hivyo basi elewa hivyo.
Ni wapi uko kwani?
Nitakwambia siku nyingine, lakini kwa leo elewa hivyo.
Sikiliza sasa nikwambie. Hiyo fimbo hiyo. Hiyo fimbo hiyo. Hakikisha uiache mahali popote, maana hii ndio ngao yetu na ni ngao yako wewe, na hii ndio inayotupa heshima sisi. Unatakiwa kuwa makini sana. Umenielewa?
Kaka, nakuahidi sitokipoteza kitu ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu sana. Na pia nitaki tu kukuambia kwamba nitang'ang'ana kama ruba. Jua langu, mvua yangu. Siwezi nikaachia kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu na nimekipata na hakitokuja kutoka.
Nafurahi sana kusikia hivyo mdogo wangu. Ila fimbo. Hiyo fimbo usiiache hata kidogo. Maana hiyo ndio inaitupa heshima sisi. Ukiregarega tutadhalilika hapa. Mimi ninaondoka.
Ah, usijali.
Kuwa makini.
Ondoa shaka.
Haya.
Yeah. Acholie kacholwa, hey. Acholie kacholwa, hey.
Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa, eh. Acholie kacholwa. Acholie kacholwa, eh. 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 Acholie kacholwa.